Naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, sante Bwana kwa jinsi ambavyo umetupa neema na kibali cha kuingia tena hemani mwako. Sante kwa jinsi ambavyo umeturuhusu e Bwana kwa siku ya leo. Tunaendelea na jinsi ambavyo imekupendeza siku ya leo kutukusanya kwa namna hii. Kaa pamoja nasi, utufundishe we mwenyewe Bwana. Tazame kusanyiko hili ambalo liko miguuni pako. Yesu, kalilishe mwenyewe na ukalihudumie. Na zaidi sana ukatuongoze katika Roho yako Mtakatifu, tukatembee katika kweli na haki. Katika jina la Yesu Kristo, tawala anga, tawala ardhi, mbingu zikawe wazi kwa ajili yetu e Bwana, ukatufundishe sawasawa na uweza wako. Katika jina la Yesu naomba hivi na kuamini. Amen. Amen. Tunaendelea na somo ambalo tulikuwa tunajifunza jana. Somo, kichwa cha somo kinachosema ni sababu gani zimekufanya kuwa vile ulivyo. Ni sababu gani zimekufanya kuwa vile ulivyo. Siku ya jana tuliona kwamba tulipitia kwenye kile kitabu cha Yohana, waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza. Naomba tufungue waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza. Kama kuna mtu amepata anaweza akatusomea. Tasoma mwenyewe. Neno la Mungu linasema hivi: Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Amen. Nimesema ni kwa sababu gani, ni sababu gani zimekufanya kuwa vile ulivyo. Kwa hiyo nikasema jana ya kwamba mtu yeyote anayetaka kufanikiwa huwa anajifunza, huwa anajitathmini, kwa nini ninafeli. Na tumeona katika waraka huu wa Yohana, Yohana anamwandikia Gayo, anasema hivi: mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote. Na tukasema jana sio vizuri kufanikiwa katika eneo moja. Maana unaweza ukafanikiwa katika eneo la kiuchumi, lakini ukakuta maisha yako ya kiroho umefeli. Amen. Bwana tusaidie kuelewa. Na hapa waraka huu wa Yohana, Yohana anamwandikia Gayo, anasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yako yote. Mambo yote, ufanikiwe kiroho na ufanikiwe kiuchumi pia. Hai tunaona kwamba mtu anaweza akafanikiwa kiuchumi lakini asifanikiwe kiroho, au akafanikiwa kiroho asifanikiwe kiuchumi. Ni kosa mbele za Mungu. Natakiwa tufanikiwe katika mambo yote. Amen. Amen. Lakini pia tuliona jana kwamba kuna vitu ambavyo vinatufanya au vinaweza vikatufelisha. Kitu kimojawapo ambacho tulijifunza sana kwa jana ilikuwa ni kwa habari ya mlango wa dhambi. Kwa sema kwamba dhambi inaweza ikakufelisha. Yaani ukadumaa ukawa vile vile ulivyo. Kama ulikuwa kwenye huduma ukakuta huduma yako imedumaa. Kama ulikuwa kwenye eneo lolote lile ukakuta ni kwa nini hausogei. Nikasema kwamba jana unaweza ukapiga hatua mbili mbele lakini ukapiga hatua 10 za kurudi nyuma. Bwana atusaidie kuelewa. Haleluya. Kwa tukasema dhambi ni mbaya sana. Dhambi inanyong'onyesha. Dhambi ni uasi. Dhambi inakufanya udumae. Kwa tulisema dhambi ni bakteria, yani ni kiini ambacho kinaweza kikamfanya mtu asifanikiwe. Napitia haraka haraka kwa vile tayari tushasoma jana. Lakini pia tuligundua kitu kingine ambacho kinaweza kikamfelisha mtu ni kwa sababu ya kukosa macho ya rohoni. Tukaona kwenye kile kitabu cha waraka wa Paulo kwa Efeso 1:18 anasema macho ya mioyo yenu na yatiwe nini? Na yatiwe nuru. Na pia tukamwona yule mwanamke anaitwa Hajiri, alikuwa akizunguka kwenye jangwa amepotea, na huku maji yapo, mpaka Mungu alipomfumbua macho akapata kuyaona maji. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa 14 19 pale tulisoma. Lakini pia Tukagundua kwamba kuna namna ambayo shetani anaweza akafunga fikra zako ukawa kama jinsi, yani ukabaki vile vile. Kumbe akili, nikasema fikra ni akili, na tukasema Mungu wa dunia hii kwenye kile kitabu cha waraka wa Paulo kwa Wakorinto wa pili, tukasema Mungu wa dunia hii ambayo ndio shetani anaweza akakupofushia fikra, na fikra ni akili, na maana usijue chochote, na wakati mwingine fikra au akili zikatekwa. Alisema mtumishi jana kwenye kile kitabu cha Isaya 42:22 kama sikosei, wamenaswa, wametupwa kwenye mashimo na kwenye mapango, akili zao, yaani ukawa upo hapa duniani kama zezeta, kumbe fikra na akili zimechukuliwa na shetani. Au tukaona kwamba unaweza ukakosa uwezo wa kufikiri na akili au fikra zikakamatwa na shetani, na hata kuona pia, kuona unaweza usione sawasawa, unaona lakini usione sawasawa. Bwana atusaidie kuelewa. Amen. Amen. Manake hata kwenye kile kitabu cha Yeremia ile 1:11 hadi 12 anasema hivi. Hakuna aliyepata, eh? Naomba tusomee kwenye kile kitabu cha Yeremia 1:12. Yeremia 1:11. Yeremia 1:11. Naomba aliyepata anaweza kutusaidia kututangulia kutusomea. Asante.
Yeremia 1:11, neno la Mungu linasomeka hivi: Tena neno la Bwana likanijia kusema,
Neno la Bwana likanijia kusema, ehe.
Yeremia, waona nini?
Unaona nini Yeremia? Ehe.
Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema.
Naomba tuishie hapo. Yeremia akaambiwa neno la Bwana likamjia nabii Yeremia, Yeremia unaona nini? Yeremia akasema naona ufito wa mlozi. Mungu akasema umeona vyema. Kuna mtu mwingine haoni vyema, anaona tu shida, haoni kuinuliwa. Je, wewe unaona nini katika ulimwengu wa roho? Unaona tu shida, unaona matatizo, unaona nini? Mungu alipomuuliza Yeremia akasema nimeona ufito wa mlozi. Manake Yeremia aliona sawasawa. Bwana atusaidie kuelewa. Ona sawasawa. Haleluya. Usione magonjwa, usione tu shida, ona kufanikiwa, ona kuinuliwa, ona kusonga mbele, ona sawasawa. Amen. Amen. Lakini pia tulisema ya kwamba unaweza ukakosa mtu sahihi wa kukutambulisha au wa kukutambulisha. Jana tulipitia hapo tukasema ya kwamba Mungu ndio akutambulishe na Mungu ndio kila kitu. Na Mungu akikutambulisha hautabaki kama jinsi ulivyo, kwa sababu atakuwa ameshuka mwenyewe. Na tuliona kwenye kile kitabu cha Luka ya kwamba sauti ilitoka mbinguni ikasema, huyu ndio mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, msikieni yeye. Nikasema watu waliomsikia Yesu Kristo sio walevi. Watu waliomsikia Yesu Kristo sio wazinzi. Watu waliomsikia Yesu Kristo sio wachawi. Amen. Na utambulisho, nikasema jana, utambulisho ni kitu cha muhimu sana katika maisha. Na kuna wakati mwingine unaweza ukatambulishwa vibaya. Mimi huwa najaribu, hata unajua sisi walimu huwa tunajaribu kuweka kama changamoto. Mtu anaweza akasema labda huyu ndio baba watoto wangu. Hilo ni kosa. Sema huyu ni mme wangu. Ukisema baba watoto wangu, ina maana yeyote anaweza akawa baba watoto wako. Amen. Kama unataka kumtambulisha mke wako, sema huyu ni mke wangu mpendwa. Usiseme huyu ni mama wangu, mama watoto wangu. Amen. Amen. Unaona jinsi ambavyo Mungu alimtambulisha vizuri mwanae. Akasema huyu ni mwanangu mpendwa, nipendezwae naye, msikieni yeye, msisikilize maroho mengine. Kwa mtu anaweza akasema huyu ni mama watoto wangu. Hiyo lugha imetoka wapi? Amen. Unajua kuna mambo mengine tunafanya kama vile tunataka kumuidhinishia shetani. Sema huyu ni mke wangu mpendwa. Usiseme huyu ni mama watoto wangu. Usiseme huyu ni baba watoto wangu. Hata mimi naweza nikawa baba watoto wako, lakini sio mume wako. Haleluya. Haleluya.
Ukitaka kutambulisha, kuna vitu unaweza ukafeli na ukamuidhinishia shetani. Amen. Amen. Utambulisho ni kitu cha muhimu, tulisoma hapo jana. Lakini pia tulisema kuna watu sahihi na watu ambao sio sahihi. Na tukasema watu sahihi ni watu waliookoka, watu waliomjua Yesu Kristo. Hao ndio watu walio sahihi. Amen. Amen. Lakini pia kwa siku ya jana tulisema kwamba ni vizuri kujifunza, tuliishia pale. Ni vizuri kujifunza siku zote. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akafika mahali akasema mimi nimeridhika. Hata wakati mwingine akasema siendi kwenye semina, kwani ni kitu gani kipya? Amen. Bwana atusaidie. Kwa hiyo kuna namna mtu anaweza akajazwa kiburi na shetani. Nikasema unaweza ukafeli kabisa. Na hapa katika somo hili tunajifunza zaidi changamoto ambazo huwa zinawakwamisha watu, ili yamkini utoke katika hali ulio nayo, ufanyike kuwa kiumbe kipya, ufanyike kuwa baraka, ufanyike utoke mahali ambako shetani amekukamata. Nikasema kwa siku ya jana ni vizuri kujifunza. Unaweza ukapokea kitu kipya ambacho kinaweza kikakusogeza. Sawa, nikakwambia jana unaweza ukawa unafahamu, lakini unafahamu kwa sehemu. Hebu jaribu kufahamu zaidi. Amen. Kwenye kile kitabu cha Isaya kwa habari ya kujifunza, nikasema ya kwamba kila bonde nilizungumzia ni udhaifu. Kila bonde litajazwa. Na kila kilima mahali ulikopanda, ulikojiona ya kwamba wewe ni zaidi, lazima kishushwe. Kuna vilima vingi, vilima vya magonjwa, vilima vya viburi, vilima vya kila namna. Hivyo vilima vishuke siku zote, kubali kujifunza. Amen. Basi naomba tuendelee leo. Tuendelee na pointi nyingine. Unaweza ukafeli au unaweza ukakwama kwa sababu umekosa nafasi ya tano hiyo. Kwa wale ambao tunafuatana, jana niliishia nafasi ya 4 au pointi ya 4, vitu ambavyo vinaweza vikakukwamisha au vikakufelisha. Tuliishia hapo kwenye nafasi ya 4. Namba 5, andika hivi. Andika kwamba umekosa mtu wa kukutia birikani. Amen. Umekosa mtu wa kukutia birikani. Kitabu cha Yohana. Injili ya Yohana. Injili ya Yohana. Yohana 5, wala wanaandika. Yohana 5. Yohana 5 mstari ule wa 7 hadi wa 8. Mstari ule wa 7 hadi wa 8. Nami nitasoma. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Amen. Amen. Hapa tunaona jinsi ambavyo ukisoma pale kwenye ile mistari ya mwanzo utakutana na hizo habari kwamba kulikuwa na jamii ya watu waliokuwa wamelazwa wagonjwa kwenye birika wakati ule, wamekaa karibu na lile birika la Bethesda kwa Kiyahudi. Na Yesu akamkuta mtu mmoja. Ni kweli kabisa hoja ya huyo mgonjwa ilikuwa ya kweli, kwamba yeye kulingana na udhaifu na jamii ambayo haimjui na haimtambui alikosa mtu wa kumsaidia. Kwa Kwa yule mgonjwa amekaa katika hali hiyo muda mrefu, hakuna mtu wa kumuona, na hoja yake ilikuwa ya kimsingi mimi ninavyoiona. Na tatizo lake lilikuwa la muda mrefu, miaka 38 anateseka. Kuna watu wanapita, kuna wakati malaika, Biblia inasema ya kwamba kuna wakati malaika huwa anashuka. Alikuwa akishuka kwenye lile birika, akiyatibua yale maji. Atakayekuwa wa kwanza kuingia kwenye lile birika anapokea uponyaji. Sasa kuna watu waliokuwa na watu wa kuwasaidia watu ili waingie kwenye lile birika. Huyu akasema mimi sina mtu wa kunitia birikani. Na ni kweli alikuwa ametelekezwa. Bwana atusaidie kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa Yesu alipomkuta na yule mgonjwa na kwa muda mrefu zaidi ya miaka 38 anateseka na tatizo lake, Yesu akamwambia simama, jitwike godoro lako uende. Yesu akishuka huwa atii watu kwenye mabirika. Amen. Anatutangazia uhuru. Kwa hiyo kuna namna ambayo unaweza ukawa huna mtu wa kukusaidia kweli. Inawezekana kwenye jamii ya kwenu, tulisoma jana kwa habari ya somo lile la kuvunja madhabahu, hakuna aliyefanikiwa, hakuna mtu wa kukutetea kwenye nafasi yoyote, katika ngazi yoyote. Ukienda hospitalini hakuna mtu anayekuweza kukuangalia. Kuna watu ambao ndugu zao ni madaktari, wakifika hawapangi foleni, wanapitiliza moja kwa moja, wanapata huduma. Lakini wewe uliookoka mwambie Yesu, naomba unisaidie. Amen. Wewe ndio msaada wangu. Inawezekana kweli umetengwa, inawezekana kweli hauna mtu wa kukusaidia. Hebu leo mwambie Yesu, nisaidie. Na Yesu huwa atii watu kwenye mabirika. Amen. Yeye anawatangazia uhuru. Yaani hata hivi ilivyo, Yesu anaweza akakutangazia uhuru wa uponyaji. Hakuna kutiwa birikani tena. Na wala tunavyosoma kwenye Biblia pale, Yesu hakumchukua yule mgonjwa na kumtupia kwenye birika. Yesu akamwambia jitwike godoro. Inawezekana godoro lako ni dhambi, jitwike leo. Haleluya. Uwe mzima katika jina la Yesu. Inawezekana godoro lako ni ugonjwa, leo uondoke ukiwa mzima. Haleluya. Inawezekana kweli hauna mtu wa kukutia birikani, lakini leo Yesu ameshuka kuinue. Hakuna sababu ya kutiwa kwenye birika. Bwana atusaidie kuelewa. Jambo lingine ambalo linaweza likakufelisha au likatukwamisha, unaweza ukapunguziwa mwendo. Sema kupunguziwa mwendo. Ukapunguziwa mwendo. Kupunguziwa mwendo. Na shetani huwa anawapunguzia watu mwendo. Bwana atusaidie kuelewa. Kupunguziwa mwendo. Mambo ya Mungu huwa ya spidi kabisa. Ndio maana hata Yesu alivyofufuka akawaambia mkatangaze hizo habari haraka, taarifa zienee kwamba mwana wa Mungu amekwisha kufufuka. Kwa kuna wakati mwingine ulikuwa ukifanya vizuri na ulikuwa na karama fulani ambayo ilikuwa inakuuma, manake karama zinauma. Ukiwa na huduma ndani lazima kuume. Ulikuwa na kipawa fulani lakini ukapunguziwa mwendo na watu. Unajua unapunguziwaje mwendo? Unaweza ukakatishwa tamaa. Unaweza ukakatishwa tamaa. Ulikuwa kuna jambo ambalo ulikuwa ulitende, lakini ikafika mahali kwa maneno ya watu ukasema basi sifanyi. Hapo umepunguziwa mwendo, hujapunguziwa mwendo? Umepunguziwa mwendo, hujapunguziwa mwendo? Maana unaweza ukasikia vitu vibaya au ukasikiliza habari mbaya zikinenwa juu yako. Na kuna jambo lilikuwa linakuuma, labda yamkini una karama ya ukarimu. Kuna jambo unataka ulitende kwa ajili ya jamii au kanisa, lakini kuna watu wakasema huyu naye anayejifanya huyu, kwani amebakigi yeye peke yake? Na wewe ukasikia. Katika hali ya kibinadamu unaweza ukapunguziwa mwendo wa kutokulitenda, ukasema basi kama ni hivyo sifanyi. Hapo umepunguziwa mwendo, hujapunguziwa mwendo? Na ukiwa umepunguziwa mwendo, kwa lugha nyingine umefelishwa. Sasa leo naomba Mungu akusaidie ili usipunguziwe mwendo. Tena haupunguziwi mwendo na shetani, unapunguziwa na watu mnaoishi.
Unaweza ukaambiwa
Ni mtumishi gani huna kiwango cha kuhubiri?
Na ukasikia kabisa na anaye kusema yamkini ni mtu na ni kiongozi yamkini. Hapo amekupunguzia mwendo, hajakupunguzia mwendo? Amekupunguzia mwendo, lakini lazima pia ujue kwamba huyu ni shetani anataka kunipunguzia mwendo. Naomba tufungue kitabu cha Wafalme kwa habari ya kupunguziwa mwendo. Unaweza ukabaki jinsi ulivyo kwa sababu ya kupunguziwa mwendo. Mwambie leo Yesu Kristo kwamba wewe ibilisi, nimekutambua, usinipunguzie mwendo. Nataka niondoke na spidi mita 100. Haleluya. Hakuna kwenda kwa spidi ya legelege. Kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili, kwa habari ya kupunguziwa mwendo. Unaweza ukabaki jinsi ulivyo kwa sababu watu wanaweza wakakupunguzia mwendo, na pasipo kujua ya kwamba hawa ni watu na ni ibilisi, ukakata tamaa na ukachoka kwa sababu ya kupunguziwa mwendo. Kitabu cha pili cha Wafalme mlango wa 4:24. Nitasoma. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele. Hakuna kukata tamaa. Hata kama kuna watu wengine watakata tamaa, mtu wa Mungu uliokoka, kama umesikia maneno mabaya yakinenwa juu yako, sema naendelea mbele. Haleluya. Elisha alimwambia mtumishi wake, tandika punda. Pamoja na kwamba kuna changamoto zinapita, hakuna kupunguza mwendo. Tandika punda, injili itasonga mbele, huduma nitaifanya. Haleluya. Akamwambia tuendelee mbele, sio kwamba turudi. Akamwambia tandika punda, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo. Kazi ya Mungu tunatakiwa tuifanye kwa spidi, wapendwa. Unaweza ikafika mahali wewe ni mwinjilisti, watu wakakukatisha tamaa, au kiongozi unayesimamia kanisa, wewe bwana sijui na nini na nini, sema tunajenga, tunafanya. Kuna watu ambao wanaweza wakakupunguzia mwendo kwa maneno, sema kazi ya Kristo itasonga mbele. Haleluya. Tunapita kwenye changamoto mbalimbali, nimekuambia. Yaani kuna namna shetani anaweza akakupunguzia mwendo. Usikubali kupunguziwa spidi kwenye wokovu. Mtu wa Mungu, songa mbele. Amen. Mwambie mwenzako songa mbele. Mwambie usinipunguzie mwendo. Mwambie usinipunguzie mwendo. Amen. Unaweza ukabaki jinsi ulivyo kwa sababu ya kupunguziwa spidi. Elisha alimwambia mtumishi wake, muendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo. Haleluya. Kitu kingine ambacho kinaweza kikatufelisha au kikakukwamisha na ukabaki jinsi ulivyo ni kwa sababu ya kutokuthubutu. Sema kutokuthubutu. Kutokuthubutu. Yaani wewe inafika tu mahali unaambiwa hili tatizo ni gumu, hili jambo unalotaka kulifanya halitawezekana, hutaweza, kama ni kujenga we hautajenga, na unaweza ukasikia hayo maneno na ukabaki jinsi ulivyo. Lakini leo nakwambia thubutu. Amen. Sawa, wamesema hili tatizo ni gumu, hili jambo ni gumu, wewe hutafanikiwa, unajiona wewe mwenyewe ni kama vile hautajenga, hutafanikiwa kwenye eneo lolote. Leo nakwambia thubutu. Thubutu kutenda. Waingereza wanasema start, anza. Kama ni kukusanya mawe ya msingi, wewe nenda mlimani kusanya mawe. Utajenga, utafanikiwa. Kwa hiyo thubutu kufanya jambo, usisikilize tu maneno. Thubutu. Na utakapothubutu, Mungu anafungua mlango. Amen. Lakini jambo la kwanza, Thubutu kutenda. Bwana tusaidie kuelewa. Nawapenda sana wale wakoma mimi, imani yao lakini sawa eh? Wakasema tukikaa hapa tutakufa tu vile vile eh? Wakafanyaje? Wakaanza kuthubutu kwenda mjini kulifuata jeshi la Washami. Mbona tunakaa hapa? Usirizike na hali ulio nayo. Ukirizika na hali ulio nayo utabaki jinsi ulivyo. Ndio maana nimesema thubutu kutenda kwa imani. Wakoma wanasemezana wenyewe kwa wenyewe, wanasema hivi, mbona tunakaa katika mahali hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana cha njaa kwa wakati ule, wakati wa Elisha. Mjini kweli mlikuwa na njaa. Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, basi tutakufa huko mjini. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile, tutakufa na njaa. Hata hapa tulipo tutakufa na njaa. Wakoma wanasema sana. Haya, na twende tuliendee jeshi la Washami. Jeshi la Washami lilikuwa ni jeshi korofi, jeshi ambalo lilikuwa ni adui wa Israeli. Wakasema wale wakoma, tunaliendea jeshi. Hebu fikiri watu wamekatika vidole, wanasema tutaliendea jeshi. Ni imani ya kiasi gani? Wakasema tutalikuta hilo jeshi. Bwana tusaidie kuelewa. Wakasema tutalikuta jeshi lenye vifaru, jeshi lenye mabomu na makombora. Sisi tutaliendea hilo jeshi. Manake kule kwa Washami kulikuwa na chakula, na lengo lao ilikuwa ni kupata chakula. Wakasema basi sisi tutaliendea nini? Jeshi la Washami. Na kukitokea matatizo, kwa kweli wanajeshi wao wanatunzwa. Ukienda jeshini bwana, wanajeshi hawapati shida. Siwahi kuona nchi yoyote wanajeshi wanagoma. Umewahi kusikia? Umewahi kusikia katika nchi yoyote wanajeshi wanagoma? Wanajeshi wanatunzwa kuliko taasisi zingine zozote. Nakuta yani mishahara yao wanalipwa kwa wakati, vitu vyao tofauti na vya kwetu huku uraiani. Wanapata tu vitu kwa bei nzuri, maisha yanaenda vizuri. Sasa hawa wakoma wakasema tutaliendea jeshi la Washami. Amen. Nimesema thubutu kufanyaje? Thubutu kutenda. Usikubali kukaa jinsi ulivyo. Usiseme huu ugonjwa ni wa kwangu. Thubutu. Thubutu kutenda. Wakasema na tuliendea jeshi la Washami. Amen. Wakituhifadhi hai tutaishi. Kama wakituhifadhi tuishi. Wakituua tutakufa tu. Imani ilikuwa kubwa sana wale wakoma. Wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka. Nimesema start. Wakaondoka. Wakaanza safari kuliendea jeshi la Washami kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amesikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na miendo ya farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Yaani wakoma wanatembea na fimbo zao kweche kweche. Mungu akageuza kile kishindo chao. Washami wakajua hapa Waisraeli wanatuijia na majeshi ya mafarasi. Washami hao wakakimbia. Walivyokimbia wakakiacha chakula. Wale jamaa walikula wakashiba. Na wakabeba na utajiri wao. Nimesema thubutu kutenda, Mungu atakufanyia muujiza. Ale. Amen. Thubutu. Yaani Mungu aliwafanyia wakoma kwa sababu wali start you are impossible. Anza kufanya vitu ambavyo wewe unafikiri unafeli. Anza. Usikubali kukaa katika mahali ulipo. Bwana atusaidie kuelewa. Amen. Pointi nyingine ambayo inaweza ikakufelisha au jambo lingine ambalo linaweza likakufelisha ni sababu gani? Kumbuka ya kwamba tunajifunza ni sababu gani zimekufanya kuwa jinsi ulivyo. Wakati mwingine unaweza ukawa haukuthubutu. Haukuthubutu. Hilo ndio tatizo lako. Haukuthubutu Kufanya, na ukakubali kukaa katika hali ulio nayo, ukakubali kukaa na hali ulio nayo, unabaki vile vile. Lakini pia kuna namna Mungu amenipa ujumbe huu kwa namna ya kipekee sana. Kuna namna ambayo, andika hivi, umenyamazishwa. Kuna namna watu wanaweza kukunyamazisha. Ulikuwa unaonekana kama vile unapiga kelele, kama vile kuna jambo unataka kulisema, kama vile kuna kitu ulikuwa unataka ukijenge kwenye jamii, kwenye kanisa, lakini ukanyamazishwa. Sema kunyamazishwa. Makanisa haya, utaratibu huo ni wa makanisa mengine. Limetoka wapi jambo hili kwenye kanisa letu? Hao ukiwasikiliza wanakunyamazisha. Hao wanakufanya usipokee muujiza wako. Waliotangulia kwenye msafara wa Yesu walijaribu kumpinga, kumblock, kumzuia yule Bartimayo asipokee muujiza wa uponyaji. Lakini kadri walivyojaribu kumnyamazisha, Bartimayo hakukubali. Kuna mtu anaweza akasema hakuna kuokoka, mwambie kuna kuokoka kupo. Kuna mtu anaweza akasema bwana, huu ni utaratibu wa makanisa ya Kipentekoste. Kwani Pentekoste ni kitu gani? Si siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka. Hey, maana kuna watu wengine wanaweza akasema hawa ni wa Pentekoste, hata Waluteli sisi ni wa Pentekoste, tumejazwa Roho. Huo ni ushamba wa kiroho. Kuna mtu ameshika dini anasema ya kwamba hakuna kuokoka, ni kiongozi ametangulia sawa. We piga kelele kwa Mwokozi. Anajaribu kubloku, kukusimamisha, kukunyamazisha. Piga kelele, mwambie Bwana, naomba nipokee muujiza wangu leo. Amen. Bartimayo hakukubali. Kuna watu wanaweza wakasema wewe unahangaika nini? Sijui hao watu wametoka wapi. Na kuna wakati mwingine watu walikuwa wanasema kabisa, wakati ule uamsho unaoingia KKT, walikuwa wanasema wamekuja sijui na dini gani, sio utaratibu wetu. Tukawaambia ni kweli sio utaratibu wetu, lakini utaratibu wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana atusaidie kuelewa. Usikubali kunyamazishwa na watu. Bartimayo hakukubali kunyamazishwa. Kadri wale waliotangulia viongozi walivyokuwa wakizidi kumnyamazisha, Bartimayo alikuwa akipaza sauti. Ndivyo tulivyosoma kwenye Biblia. Akasema, mwana wa Mungu ni rehemu. Yesu alimrehemu, akumrehemu? Alimponya, akumponya? Usikubali kunyamazishwa. Unaweza ukabaki katika hali hiyo. Kuna watu wengine wamekata tiketi kwenda kwa shetani, mpango wa kuokoka hana, alafu anataka kuwazuia watu wengine. Piga kelele leo kwamba nataka nimpokee Mwokozi, na Yesu atakufanyia. Usikubali. Hakuna wakati mwingine watu wanakosa sababu, wanasema bwana wale sijui wanatafuta hela, sijui wanafanyeje. Jamani, kweli Bwana atusaidie kuelewa. Tunaihubiri Injili kwa gharama zetu, tunakuja na nauli zetu na tutarudi na nauli zetu, wala hatutafuti hela sisi, maana tuko smart tu. Amen. Bwana asifiwe. Usikubali, yani pointi kubwa hapa, usikubali kunyamazishwa. Usikubali kusikiliza maneno ya waliotangulia. Ya waliotangulia, yamkini ni mzee wa kanisa, hana hata mpango wa kuokoka, amefuga majini. Wewe piga kelele, mwambie Yesu ni rehemu. Amina. Mwambie usinipite leo. Mwambie usinipite kwenye semina hii. Mwambie usinipite kwenye mkutano huu. Mwambie Bwana niko hapa. Wewe una nafsi ya kwako, usikubali kunyamazishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho kinaweza kikakufelisha, ambacho kinaweza kikakuzuia na ukawa katika hali hiyo ulio nayo, ni Ibilisi. Hasa hapa nasema ni shetani kabisa. Ibilisi ambayo ndio shetani. Herode hapa anajaribu kuzuia kusudi la huduma ya Yesu Kristo. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, manake pembeni.
Akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, nyota ya Yesu, akawapeleka Bethlehemu. Akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto, nazungumzia kutokutimiza ndoto zao, katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Anataka kuua ndoto, kusudi la Yesu Kristo. Alikuwa ana ujumbe ambao ni mzito. Kwa hiyo una ujumbe fulani ambao Mungu amekupa. Kuna ndoto fulani za kimaisha, za kihuduma. Shetani anajaribu. Wale mamajusi tulisema jana kwamba walienda kwa hila, lakini Mungu kupitia malaika na kupitia ndoto akamuonya Yusufu na mke wake Mariamu, akasema mkimbize mtoto asiuawe. Bwana atusaidie kuelewa. Maanake shetani anaweza akakufanya ufe usitimize kusudi lako. Hivi mnafikiri hata kina Yusufu wakati wale na ndugu zake wanamchukua Yusufu wanamtupa kwenye mashimo huko, kusudi lao ilikuwa ni nini? Ni kutaka kumwangamiza ili kila alichokuwa nacho Yusufu kisifanyeje? Kisitimie. Mungu alikuwa ameweka kitu kwa Yusufu, ni kutaka kuua ndoto, kila ambacho Mungu amekipandikiza kwa huyo mtoto. Hata kwa Yesu pia kuna namna ambayo Ibilisi alikuwa anatafuta namna ya kumwangamiza Yesu ili asitimize kusudi la kuja kutuokoa. Kulikuwa na namna ambayo ilikuwa ni ya kipekee sana, lakini Mungu kwa kuwa ni mwaminifu akamuonya Yusufu kwa njia ya ndoto, akampa taarifa kwamba mkimbize mtoto kwa sababu kuna kitu kipo ndani mwake. Amen. Amen. Kitu kingine ambacho kinaweza kikakufelisha ni kwamba shetani anaweza andika ya kwamba umefungiwa milango ya mafanikio. Umefungiwa, na anayekufungia ni Ibilisi. Umefungiwa milango ya mafanikio. Yaani kila ukijaribu hiki akiendi. Na wewe ni Mkristo mzuri. Sasa kuna namna ambayo Ibilisi amejaribu kukufungia, lakini haitakufanya. Unajua jambo la kwanza ni kugundua, si ndio? Unajua neno ni kioo, neno linatufundisha. Lakini tukisha kugundua, tunasema huyu ni shetani, lazima hapa leo nitoke. Amen. Lazima leo nitoke, kama ni mlango lazima ufunguke. Sawa? Lakini kuna wakati mwingine shetani anaweza akakufungia, yani akakufanya we ukawa kama vile yani upo kama haupo. Mambo yako hayaendi. Milango ya mafanikio, milango ya kihuduma, milango ya kila namna ambayo shetani anaweza akakufungia. Leo tunamwambia Yesu ayafungue hayo malango. Amen. Milango ya kila namna ambayo Ibilisi amekufungia leo tutamwambia Yesu aifungue.
Kila kitu kiwe wazi kwako. Amen. Kila kitu kiwe wazi. Kuna namna ambayo shetani anaweza kafunga milango sawa. Hebu tuangalie kwenye kile kitabu cha Wakorinto. Maana kuna wakati hata mtume Paulo pia alipita kwenye majaribu magumu sana. Alipita kwenye majaribu magumu sana. Wakorinto wa kwanza 16, 16:9. Korinto wa kwanza 16:9, nitasoma. Kwa maana Paulo anasema, yani kuna namna ambayo alikuwa amefungiwa milango, lakini Paulo alijua kwamba mimi ni mtumishi mkubwa, lakini kuna namna ambayo Ibilisi amefungia baraka zangu. Paulo alilitambua. Bwana atusaidie kuelewa. Amen. Anasema hivi, mimi kwa maana nimefunguliwa, mimi baraka zangu zipo, nimefunguliwa milango. Alijitambua huyu mtumishi wa Mungu Paulo, anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Alijua, lakini anasema kuna namna ambayo watu wako wengi wanaonipinga. Mwambie leo wanaokupinga washindwe katika jina la Yesu. Waambie wanayezuia baraka zako kiuchumi washindwe katika jina la Yesu. Waambie wanayewanga, wanaokurukia kwenye mabati na kwenye nini, leo tunasema mlango ufunguke. Amen. Amen. Maana akasema kuna wapo wengi wanaojaribu kunipinga, Mungu amenifungulia mlango. Paulo alizijua baraka zake, anasema Mungu amenifungulia mlango mkubwa mno. Tena kuna watu wanapita kwenye majaribu ndugu, na Mungu amewapa baraka zao kabisa kama Paulo. Kuna watu wanapita kwenye majaribu, yaani kuna milango inafungwa na watu. Kila ukitaka kupita huku unakuta mlango umefunga. Mungu amekufungulia mlango, tena sio mlango mdogo, tena wa kufaa sana, tena mpana, lakini kuna watu wanaofanyaje? Wanaompinga. Bwana atusaidie kuelewa. Kuna watu wanakupinga kwenye maisha yako. Kuna watu wanakupinga usinunue gari. Kuna watu wanakupinga usijenge. Leo Mungu akufungulie mlango. Katika semina hii Mungu akufungulie mlango tena mkubwa kama wa Paulo, ambao ni wa kufaa. Wale wanaokupinga washindwe katika jina la Yesu. Amen. Wale wanayejaribu kukupinga washindwe. Amen. Mungu amekufungulia mlango na mlango uko wazi kabisa, lakini kuna watu wanajaribu kukupinga. Paulo, kuna watu walikuwa wanajaribu kumpinga mtumishi wa Bwana. Anasema Mungu amenifungulia mlango mkubwa, baraka zangu zipo, baraka zangu zipo, lakini wapo wengi, tena sio kidogo, wanaonipinga. Kuna watu wanapinga juu ya maisha yako. Kuna watu wanapinga usifanikiwe. Lakini leo Mungu akufungulie mlango mpendwa. Leo Mungu akufungulie mlango. Amen. Kitabu cha Ufunuo, tuone jinsi milango ya Mungu ambavyo huwa inafunguliwa. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 3, tuone jinsi ambavyo milango ya Mungu huwa inafunguliwa. Milango ya baraka. Ufunuo 3 mstari wa 8. Kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 8. Ufunuo 3:8. Ufunuo 3:8. Kitabu cha Ufunuo 3:8. Anasema hivi, Ufunuo 3:8. Najua, nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango. Mungu amekupa mlango. Mlango wako Mungu amekupa, ili mradi tu unamwamini Yesu Kristo, Mungu amekupa mlango. Anasema nayajua, tena Mungu anayajua matendo, anasema nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, haukufungwa. Mwamini Yesu Kristo. Ukimwamini tu Yesu Kristo, Mungu anakufungulia mlango. Hautabaki jinsi ulivyo. Mungu yeye mwenyewe anakufungulia mlango.
Yaani wewe kazi yako au kazi yetu sisi ni kumwamini tu Yesu Kristo. Anasema nayajua matendo yako, nami nimekufungulia mlango. Si ndio eh? Si ndio tulivyosoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo? Anasema nimefungua milango, iko mingi ya baraka ya maisha yako. Anasema Mungu anafungua mwenyewe. Hata kama wakijaribu kufunga mlango huu, mlango ule kule unafunguka. Mungu ana milango mingi. Watajaribu kufunga mlango kwa njia hii, mlango mwingine unafunguka. Watajaribu waseme usihubiri hapa, kwingine mlango utafunguka. Amen. Watasema wewe sio mwimbaji bora, mahali pengine watakuita. Amen. Watajaribu kufunga huku, lango lingine linafunguka. Haleluya. Anasema nimekufungulia mlango tena wa kufaa. Umefungua mlango na shetani. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikakufelisha. Yaani hili somo linazungumzia juu ya changamoto zaidi. Sawa eh? Linazungumzia juu ya changamoto zaidi ambazo zinaweza zikamfanya mtu akabaki jinsi alivyo. Na leo watu wanasema ya kwamba unaweza ukakaa katika hali ulio nayo. Yaani tujue kwamba zile changamoto kwanza. Yaani tujue kwamba ni kitu gani kinakufelisha. Tunajaribu kutafuta tu ni vitu gani ambavyo vinaweza vikakufelisha zile changamoto. Bwana tusaidie kuelewa. Amen. Kitu kingine ambacho kinaweza kikakufelisha, nimesema hivi, ni kutokujitambua. Unajua kuna watu wanaishi hawajitambui. Upo upo tu. Wewe ni nani haujijui, una karama gani haujijui. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviwekeza kwako wewe haujui na haujitambui. Alo, mimi najitambua. Amen. Mimi najitambua. Na karama ambazo Mungu amenipa nazitambua. Amen. Jambo la kwanza, jitambue kwanza. Ikiwa wewe ni mama, jua una nafasi gani kwenye jamii na kanisa. Jitambue Mungu amekuweka katika nafasi gani. Usikae tu kama vile mtu asiyejua. Unaweza ukajifelisha mwenyewe, unajua. Yaani tupate akili ya kwamba ujitambue wewe ni nani. Kuna mtu mwingine anaweza akasema wewe haufai kwa sababu anakujua wewe ni zaidi ya yeye. Na kwa vile wewe utakuwa hujitambui, unarudishwa na unapunguziwa mwendo. Kwa hiyo leo tunataka tujitambue. Haleluya. Tujitambue. Tambua na huduma ulionayo. Tambua na kipawa ambacho Mungu amekupa. Maana kuna mtu mwingine anaweza akasema wewe mwinjilisti gani wewe bwana, kwanza hauna kiwango, kwa sababu anajua ulichonacho ni kikubwa na anajaribu kukublock, kukuzima ndoto zako. Kwa jambo la kwanza, jitambue. Amen. Sasa tunataka tupate akili. Na mtu mwingine anaona ulichonacho ni kikubwa kuliko cha kwake. Amen. Mwambie mwenzako jitambue leo. Mwambie usikae kwa hasara hasara. Amen. Jitambue, unaweza ukabaki katika hali ulionacho, kumbe wewe ni mtumishi mkubwa. Jitambue. Amen. Mimi najitambua. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda mtumishi mmoja wa Mungu kwenye kitabu anaitwa Nehemia. Nehemia, unajua alijitambua. Kuna wakati Nehemia anakutwa na Wayahudi huko huko utumwani kule Babeli. Anapelekewa habari. Kwanza wanamtembelea, akaanza kuwauliza juu ya habari ya mji wao wa Israeli kule Yerusalemu. Wanampa habari, wale wasomaji wa Biblia wanafahamu, si ndio mwinjilisti? Nehemia akaanza kuwauliza, ehe, wanaendeleaje kule wapendwa? Wanaingia kanisani wanasali? Maana kuna wakati mwingine watu wanakata tamaa hata makanisani hawaingii. Anasema ehe, kule kama hivi leo kuna watumishi wametoka Dar es Salaam wanakuja kuangalia habari za mji wao huku walikotoka. Wanakuja kuangalia wandugu wanaendeleaje waliokoka. Ndio kiu iliyokuwepo kwa Nehemia. Anauliza, hivi kweli katika mji wa makaburi ya baba zangu watu wako salama? Nehemia alikuwa anajitambua. Ndio hicho kitu ambacho mimi nampenda mtumishi wa Mungu Nehemia. Na alijua na karama na huduma ambayo Mungu alimpa. Penda sana pale kwenye kile kitabu cha Nehemia.
Wale watu wanamwambia ule mji umebomolewa, ukuta umebomolewa, hakuna kuabudu, yaani kule kuko hovyo. Kama ingekuwa kwa lugha ya leo tungesema yaani ni hoi kabisa. Nehemia hakuridhika na hali aliyo nayo. Akaenda, kwa vile alikuwa ni mfanyakazi, alikuwa ni mnyweshaji. Mtu anayefanya kazi kwenye ikulu ni mtu mkubwa. Sasa watu wengine wanaweza wakafikiri kwamba Nehemia alikuwa ni mtu mdogo. Alikuwa anamhudumia mfalme, mnyweshaji mkuu. Alikuwa ni mtu wa ovyo ovyo huyo? Alikuwa ni mkuu. Kama leo tungeweza tukasema katibu kiongozi kwenye ofisi ya rais. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si ndio hao wahudumu wa mheshimiwa mfalme? Akaenda akaomba ruhusa. Wakapatana na mfalme. Alijitambua hakujitambua? Kwamba mimi ni nani na karama na huduma ambazo Mungu alimpa. Mungu akamfungulia mlango, akapewa ruhusa, akasema nitaenda kujenga ukuta. Tumia kipawa ulichonacho kwa ajili ya kujenga, pamoja na kwamba kuna watu wanaweza kukatisha tamaa kama changamoto. Maanake hata wakati anajenga kuna watu waliinuka kina Tobia, wakasema hiki wanachokijenga hata mbweha anaweza akapiga teke kikaanguka. Nehemia aliacha kujenga, aliendelea. Alijenga ukuta ukakamilika. Huyo mtu alijitambua. Sema kujitambua. Hey. Ukijitambua Bwana, changamoto zitakapokuja hutapata shida kwa sababu unajitambua na una akili timamu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jitambue hapa. Kama utaenda kusoma huko nyumbani, andika na kwenye kile kitabu cha Isaya 49:5 kwa mtu anayejitambua. Nehemia, unaandika Nehemia 2:1-6. Hatutasoma Nehemia 2:1 hadi 6. Isaya 45, 49:5. Isaya 49:5 kwa habari ya kujitambua, kwamba jitambue. Nehemia alijitambua. Nehemia 2:1-6, 1 hadi 6, Isaya 49 mstari wa 5. Jambo lingine ambalo linaweza likakufanya ukafeli, jambo lingine ni kutokukubali kushauriwa. Kuna watu wengine ni wagumu. Kutokukubali kushauriwa. Yaani ushauri tu kabisa. Unajua ushauri ni jambo la kibibilia kabisa. Kama muelewe leo nitawaambia. Lakini pia kuna namna ya kuweza kupima ushauri. Ni sawa umenishauri, lakini pia kuna namna ya kuweza kupima ushauri. Hicho ni kitu kingine. Lakini pia kubali kushauriwa. Usipokubali kushauriwa, nimesema wewe ni mtu gani? Yaani umeamua tu. Maanake inaweza ikafika mahali ukaingiza ikawa kama namna fulani ya udikteta. Nimesema kama kiongozi, wewe ni nani? Kama uliita kikao kwenye baraza la wazee wa kanisa, wewe ni mwinjilisti, sema kitu hiki kianze, na hoja nyingi watu wamesema kitu hiki kianze, kubaliana naye. Au unaweza ukasema, wewe sikutaki kwenye hiki kikao, toka huko nje. Na kuna wakati mwingine mtu anaweza akasema nakufukuza na uzee wa kanisa, alikuchagua yeye. Kuna watu wanakataa ushauri. Hilo sio jambo la kiroho, ni jambo la kimwili kabisa na ni ukorofi. Na mimi leo natangaza kabisa, yani kwa mtu ambaye hakubaliani na ushauri, ninapata shida sana juu ya maisha yake ya kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ushauri ni jambo la kiroho. Ushauri ni jambo la kiroho kabisa. Unaweza ukatengeneza kanamna fulani cha udikteta, kama kaudikteta fulani hivi. Wewe ni nani? Sawa ni mwinjilisti, sawa ni mchungaji, sawa ni kiongozi wetu, lakini kubali ana na ushauri na upime ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Isaya kwa habari ya kushauriwa, kubali kushauriwa. Isaya 11, Isaya 11. Nao usipokubali kushauriwa unaweza ukabaki katika maamuzi yako na hali ulio nayo wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Na ushauri ni jambo la kiroho. Kubali. Kubali. Pima. Maana unaweza ukapewa ushauri hata na mtu mdogo, lakini pima.
Lakini ukijiinua na kujititumua unabaki katika hali ulionayo. Na kuna watu wamefeli. 11, tuanze na ule mstari wa kwanza ili tupate vizuri. Hapana, tuanze na ule mstari wa hebu tuanze na ule mstari wa 7 wa kwanza. Basi likatoka chipukizi katika shina la Yese, huyo ni Daudi, na tawi litakalozaa litatoka. Litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalozaa, huyo ni Daudi nimesema, katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho wa Bwana, roho ya Bwana atakaa juu yake. Nimesema ni jambo la kiroho. Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufunuo. Hebu tuziangalie tu kwanza zile roho. Roho ya hekima na ya ufunuo na ya ufahamu, eh? Ehe, roho ya hekima na ya ufahamu, roho ya ushauri. Umeona, eh? Roho ya shauri na ya uweza. Shauri, kubali kushauriwa, si ndio, eh? Ni jambo la kiroho, sio la kiroho? Ushauri naozungumzia ndio huu kama wa kawaida. Amen. Roho ya ushauri lazima iwepo kanisani. Roho ya ushauri lazima iwepo, isiinuke roho ya udikteta. Amen. Amen.